Tutaipapasa Uganda, tujue mtu wetu yuko wapi. Sehemu ya 17. Simulizi hii imeandikwa na mwandishi Ahmed Ramadhani Selemani maarufu kama Jiriwa. Anapatikana kwa namba za simu 0769 80 52 51. Inapatikana YouTube kwenye chaneli yako pendwa ya SimuliziClub. Tunapatikana Instagram pamoja na Facebook kama SimuliziClub. Unaweza kuwasiliana nasi WhatsApp kupitia namba ya simu 0743 21 75 23. Sauti inapenyeza masikioni mwako ni ya Fadhili Kirundwa. Mwendelezo tulipoishia. Kosa kubwa umefanya Ace. Kosa gani? Kosa gani nakuuliza? Kuongea na kaka Mariana, si ndio? Mariana ni rafiki yangu. Inawezekana pia hakufa, kifo chake ni uzushi tu. Maskini Mariana ameumizwa sana kifo cha mume wake, lakini ataumia zaidi kunikosa msibani. Wacha nijiandae niende na safari hiyo. Alizungumza huku akisimama kwa ajili ya kuelekea chumbani kwa ajili ya kujiandaa, lakini mwanangu aliukamata mkono wake na kumrejesha pale kitandani kwa nguvu. Ace alimtazama mwanangu kwa macho makali yaliyojaa hasira. Niache, wewe hujui kitu. Hujui rafiki yangu Mariana alipoanzia. Nataka kwenda kwa Mariana, hivyo nataka wewe uondoke sasa hivi. Nitaondoka, lakini si kukuruhusu uondoke kwenda huko msibani. Si salama kwa usalama wa maisha yako, na pia unatakiwa kuelewa Mariana amefariki. Ace, hawa jamaa amepanga kuingiza mtegoni. Hivi unajua waliokupigia simu ndio wauaji wa Meja Jenerali Musungu? Alisema mwanangu. Ace akashtuka, lakini akaibinua midomo yake kwa dharau akisema, yaani wafiwa wahusike na kifo. Sio wafiwa Ace. Hao waliokupigia simu sio wafiwa hao, ni udanganyifu tu na wamekupigia simu ili. Hebu niache. Alifoka Ace akamkata kauli mwanangu. Alisimama kwa kiasi, akalifunga taulo lake vizuri kifuani na kutaka kufunga kompyuta yake ili mwanangu aweze kuachana naye. Ace akanyanyuka akamtazama mwanangu kwa macho yaliyokosa uvumilivu. Sasa muda wote alikuwa akienda kufanya jambo lililoongozwa na hasira zake. Kosa baya umefanya Ace, na linaweza kukugharimu, alisema mwanangu. Achana mimi Karimu, wewe nimeshakutilia mashaka tayari na nakuomba uondoke hata kabla sijatoka chumbani kwangu, maana napiga simu polisi. Ondoka Karimu, ondoka, alisema Ace akiwa anakaribia mlango wa kuingilia chumbani mwake, chumba ambacho usiku uliopita walipeana penzi motomoto kiasi cha Ace kutotamani Karimu aondoke tena, lakini kwa kumzuia asiende kwa Mariana aliona hapana. Ace aliita kwa sauti kubwa mwanangu, ukipenda endelea kumuita Karimu kwa jina lake la kugushi. Wakati huo Ace akiwa ameushika mlango tayari kuingia ndani, akichezea kioo cha simu yake kwa lengo la kutaka kufanya alichokusudia kupiga simu polisi, aligeuka kwa kasi akamtazama mwanangu kwa macho yake. Ya nini unataka kwangu mwanaume? Nenda zako. Mariana ni marehemu kwa sasa. Kama hukuyaamini maneno ya mwandishi mwenzako habari kwa sababu ya simu ya jana uliopigiwa leo, wanajiaminisha ni ndugu wa marehemu. Na kushauri uniamini mimi kwa mara ya mwisho kabla hujafanya maamuzi yatakayogharimu maisha yako. Mariana ni marehemu na hao waliokupigia simu wanajua nini wanachokifanya ili kukuingiza mkenge. Kumbuka hao ndio waliomuua Msungu na alimuua pia mwandishi mwenzako wa habari, kisa alitaka kupiga picha kwa rafiki yako Mariana. Mbona unajitoa fahamu Ace? Weka akili yako sawa tafadhali, alisema mwanangu huku akiweka sawa ile kompyuta yake ya Ace kwenye meza ndogo aliyosogelea karibu na kitanda. Ace akatulia. Oh Mungu wangu, alipayuka Ace akirudi kwa kasi pale alipo mwanangu. Ni kama akili zake zilikaa sawa. Wenzake wasingemwongopea kuhusiana na kifo cha habari cha Mariana. Na mwandishi mwenzao wa habari aliyekuwa akishambuliwa kwa risasi usiku ule alimwambia kila kitu. Alichanganyikiwa. Mwanangu alimtaka Ace akae kuwa amechanganyikiwa, akajikuta amekaa akimvisha zile headphone kuruhusu ile rekodi icheze. Ace alihisi mwili wote ukimsisimuka kwa rekodi ile ilipokuwa ikiendelea. Mwili wake ulikosa nguvu na akajikuta hawezi kuitoa ile headphone kichwani mwake. Mwanangu akaitoa.
Hawa ni akina nani waliohusika na kifo cha Jenerali Musungu na familia yake? Aliuliza kwa upole. Hao ni wanajeshi wa taifa hili, ila wameasi. Nadhani umesikia hatua kwa hatua lengo na mipango yao hadi kufikia hatua ya kumuua Meja Jenerali Musungu kwa kifo cha kidhalili namna hiyo. Umejuaje? Na hii rekodi umetolea wapi? Aliuliza Ace akiwa haamini kila alichokisikia. Mikono ilikuwa ikimcheza wazi kabisa, utadhani ni mwathirika wa ulevi wa pombe kupindukia akosapo pombe kwa muda mrefu. Nilikuwepo nyumba namba 24 ambapo wao walikuwa wakifanya hicho kikao chao. Hicho kikao chao ulikijuaje? Nilipata taarifa hiyo kupitia simu ya marehemu Mozee Iboma, mume wa Merena rafiki yako. Mbona sikuelewi? Simu Mozee ulipata wapi? Aliuliza akiwa haelewi kabisa huyu mwanaume ni nani kwake. Mwanangu alitaka kujizuia asiseme ni nani, lakini hakuwa na uongo ambao angeweza kumdanganya. Mimi ndiye niliyemuua Mozee Iboma, na Mozee na watu wake wakiwemo hawa waliokupigia simu wewe ndio washiriki wakuu wa kumwangamiza Meja Jenerali Charles Musungu. Sijaelewa kifo cha Mozee ni wewe? Hebu nifafanulie. Ace, fungua akili yako. Nchi iko kwenye hatari kubwa hii, na kuna mpango mbaya wa kufanyika kwa mapinduzi ya rais aliyeko madarakani kwa kisingizio kwamba Museveni ana mpango wa kulifanya taifa hili kama taifa la kifalme baada ya tetesi kwamba anataka kumrithisha mwanawe kiti cha urais baada ya yeye kutaka kung'atuka, alisema mwanangu kwa urefu zaidi. Kwa hiyo umemua Mozee na pia bila shaka umemua Merena mkewe, na imekuwaje sasa? Aliuliza Ace akiwa sasa walau anaanza kupata utulivu. Mwanangu akaeleza kila kitu kuanzia anakotoka kumwangamiza Mozee hadi anafika pale alipo yeye. Hakika ile ilimwacha Ace akiwa kinywa wazi. Merena kumbe alikuwa anajua hili na pale klabu alikufahamu. Ndio. Tipu! Sauti kali, kishindo cha mlango kuvunjwa ilisikika hadi Ace akakataka kupiga yowe, lakini mwanangu akawa amembana mdomo wake. Ace akatoa macho akajua sasa Karimu anataka kumuua, na yeye na hao watu wanaokuja wanashirikiana nao. Tulia mrembo wangu, tulia, alisema mwanangu wakati akitoa bastola yake haraka na kubadili kasha la risasi, maana tangu atoke kule Kansanga nyumba namba 24 alipotoka kumwangamiza wale wanajeshi wenye nia mbaya na serikali ya Uganda, hakuwa ameweza kubadilisha kasha la risasi na hakutaka kutumia risasi pungufu kwa kuwa hakujua wajao watakuwa ngapi. Alipomaliza kubadilisha, alichukua flash mbili akaziweka kwenye mfuko wake wa suruali na ile rekoda akaiweka pale juu ya meza, huku ile talampakato yani kompyuta ikibaki pale pale vile vile ikiwaka kuonyesha mwangaza usiokuwa na faida kwa wajao. Jifiche nyuma dressing table, aliagiza mwanangu. Ace hakuuliza mara mbili, alikimbilia huko bila kujua kwamba taulo lilimtoka mwilini, akaenda mtupu mtupu. Akazunguka nyuma ile meza ya urembo akachutama huku akichungulia kwa uchache kwa kutumia upenyo mdogo ulipo kwenye mkunjo ulipofanyika muunganiko wa meza uliyeweka vipodozi na kioo cha kujitazamia. Kishindo cha pili kilisikika, mwanangu akasogea kwenye pazia la dirisha ambalo lilikuwa refu na uzito lililogusa sakafuni. Alisogeza kitenga cha kuhifadhia nguo chafu na ile pazia akajiweka nyuma yake. Alitaka kujua idadi ya watu hao wanaovamia hapo. Kimya cha muda kikachukua nafasi na hivyo hakikudumu sana. Mlango hapo chumbani ukafunguliwa kwa nguvu. Mwanangu alimuona Ace pale alipo akiziba mdomo wake kwa kiganja cha mkono huku akiinama zaidi. Walikuwa wawili, walikuwa wamevaa gwanda za kijeshi. Walionekana wakitazama huku na huko wakiita jina la mwenye nyumba hiyo, lakini hakuna aliyejisumbua kufungua kinywa wala kuwajibu. Amekwenda wapi huyu malaya? Na ameshtukia na amekimbia? Aliuliza mwanajeshi mmoja, wote wakionekana kuwa na vyeo vya chini kabisa. Mara mlango ukafunguliwa, aliingia tena mtu mwingine. Huyu naye alivaa nguo za jeshi la Uganda na suruali zito juu, akiwa amevaa fulana iliyomkaa vizuri kiasi cha kuzikamata nyama zake na misuli. Mwanangu alipotazama sura aligundua ni yule jamaa aliyekosa kummaliza kule nyumba namba 24 Kansanga, yule alitoroka kwa kuvunja dirisha. Hapo mwanangu akajua alikuwa na uhakika walitimilika idadi ya watu iliyokusudiwa kuja kuyaondoa maisha ya Ace, na uzuri ni kwamba mikononi mwao hawakuwa wameshika silaha. Hata humo hayumo? Aliuliza yule mwanajeshi kiongozi. Hayumo mkuu.
Mmoja wa wanajeshi wawili akasema. Yule mwanajeshi kiongozi akakitazama kile chumba kila upande, akavitazama vitu vyote vilivyoachwa pale mezani. Kuna jambo aligundua. Yumo ndani huyu malaya, yumo humo. Changanueni kila sehemu mumpate, na mkimpata mtambaka kwanza kisha tutamwangamiza, alisema yule mwanajeshi kiongozi huku akipiga hatua kusogea pale vilipo vile vitu. Aligeuza ile talampakato akaitazama. Unajua huyu mtangazaji ni mrembo sana, tukimwona nadhani mimi nitaanza kula uroda, alisema mwanajeshi mwingine kati ya wale wawili. Mwanangu ni kama alikuwa akimwona Ace namna alivyokuwa kihaha pale alipojificha, na wasiwasi wake ni kwamba kama wanajeshi wale wote wakisogea sehemu ile ya meza ya urembo, ni wazi anaweza kutokwa na yowe la uoga. Jumani na hakika, alisema kiongozi yule akizungusha macho yake. Alitazama pande zote akaona pazia alipojificha mwanangu, akalitilia mashaka, lakini bastola mwanangu ilikuwa ikiwatazama wanajeshi wale ikiwa imejiandaa kwa kazi. Angalia hapo dirishani na muwe makini, silaha mkononi mwenu, maana mashaka anaweza akawa hayupo mwenyewe, aliagiza yule kiongozi, kisha akapokea simu ilikuwa ikiita. Hebu subirini kwanza, aliuliza wenzake, kisha akaongea kwa lugha ya Kiganda kwa muda kama dakika kadhaa. Alipomaliza akatoa simu nyingine mfukoni. Mwanangu alijua ni ya Mariana, yule aliyekuwa mke wa Mozee, na hapa akajua kuna kitu kinaendelea. Yule mwanajeshi kiongozi akawa anaparaza kwa kidole cha shahada juu ya kioo cha ile simu. Bila shaka yote, moyo wa Ace ulikuwa ukipiga kwa kasi sana baada ya kuiona simu ya rafiki yake mkononi mwa yule mwanajeshi aliyekuwa akiamrisha mwenzake. Akiwa anazidi kushangaa, mara simu yake ikaita. Iliita kule nyuma ya meza ya urembo, wakati wale wanajeshi wote wakiwa wanatazamana huku itako simu, risasi mbili zilivunja mafuvu mawili ya vichwa vyao na kumwaga ubongo uliochanganyikana na damu, huku miili ya wale wanajeshi wawili waliokuwa na vyeo vya chini jeshini ikilala chini. Yule kiongozi akawa na haha na kutoa bastola yake. Yowe kali likamtoka Ace baada ya kuona lile tukio la kutisha mbele ya macho yake. Wakati yule mwanajeshi mwenye cheo cha Lieutenant Colonel, ya Lieutenant Kanali, alipoweka bastola yake mkononi, ni hapo ndipo akabakia na mshangao. Mwanangu alitoa lile pazia na kukanyaga kitaalam pale juu ya kitenga cha kuhifadhia nguo, akaruka kwa teke la kupaa. Bastola ya yule mwanajeshi ikajitoa mkononi mwake na kujipigiza ukutani kabla ya kudondoka chini. Sitaki kukua kwa risasi, nataka kukupima uwezo wako. Tutapimana uwezo mimi na wewe, mwana hayuni wewe, alisema mwanangu. Na yule mwanajeshi akauma meno, akaja na mapigo yake makali ya kombati. Ulikuwa ni mtindo hatari na maarufu sana jeshini. Mwanangu akapokea mapigo yale na kutupwa juu ya meza ya kioo mule ndani, na meza ile ikavunjika, huku akizidisha kelele mbaya iliyoambatana na yowe kali ya uoga kutoka kwa Ace. Tumeshakujua kama wewe ni jasusi hapa nchini, na kuna sababu muhimu iliyokufikisha hapa. Nasikitika tu kukuambia kilichokuleta hapa ndicho kitakachokuwa, alitamba yule mwanajeshi. Wakati huu mwanangu alijinyanyua toka pale alipoangukia. Yule mwanajeshi akapiga tena hatua kubwa ambapo alimkabili mwanangu. Alirusha makonde kadhaa ya nguvu ambayo yalikuwa na kasi kubwa. Mwanangu akapigika tena kama mtoto mdogo. Pigo la mwisho lilikuwa ni teke baya lilompiga shingoni. Alikwenda kumpigiza mwanangu kwenye kabati la nguo mule ndani, ambapo kabati hilo lilikuwa ni la kioo na lilipasuka na kumchana vibaya shavuni, huku kinywa chake kikipigiza kwenye mbao ngumu zile za kabati. Ghafla akawa anaona giza, nyota zikikatiza mbele yake, huku akienda chini bila kupenda. Umetokea nchi gani wewe jasusi? Hisia zetu zinatuambia umetokea Tanzania. Je, ni kweli kuna hilo? Aliuliza yule mwanajeshi. Aliuliza akiwa amekaba shingo ya mwanangu na koo lake gumu na kumnyanyua juu. Mwanangu hakuweza kujibu, akabakia na tapatapa, hivyo hakuzubaa. Alimpiga yule mwanajeshi kigoti kwenye korodani zake, jamaa akamwachia na kuugulia maumivu, lakini hapo hapo alisimama kwa hasira na kumtwanga mwanangu ngumi kali ya uso, akajipigiza tena kwenye kabati na kuporomoka tena chini. Wakati yule mwanajeshi akijiandaa kumokota mwanangu kama aliokota nazi mbovu yenye pakacha, kelele za kilio cha uchungu kutoka kwa Ace kiliibuka. Haikukoma, ilichachamaa, huku yule mwanajeshi akishangaa akapigwa mfululizo na vifaa vya kujirembea kutoka pale meza ya urembo ya Ace. Alipogeuka huku alimwona Ace akiwa mtupu na hakujali, Alichokijali ni kurusha zile chupa za mafuta, perfume, body spray, poda, vitana na kadhaa kadhaa ambavyo vilikuwa vikimpata usoni yule mwanajeshi bila kuleta madhara yoyote. Mwanajeshi yule kuona vile akasitisha kumwokota mwanangu na kumfuata Ace. Ace akaanza kupiga kelele za hofu, kwani wakati akitazama jicho kali lililojaa wekundu wa ghadhabu, huku mishipa ya sura na shingo ikiwa imemtutumka na jasho jingi likimtoka na fulana yake kijeshi ikimkamata si haba. Unamtetea basha wako, unamjua huyo? Aliuliza yule mwanajeshi akiwa anapiga hatua kumfuata Ace. Ace hakuwa akijibu na badala yake alikuwa akilia kwa woga, huku sasa akigundua kuwa alikuwa uchi wa mnyama, maana mwanajeshi huyo alikuwa akiyatembeza macho yake mwilini mwake. Ace akawa anajiziba kifuani mara chini tafarani, alichanganyikiwa maskini. Unadiriki kuwasaidia majasusi ili waje kuivuruga nchi hii? Sasa namuua basha wako, halafu unalala na mimi kabla sijakikata kichwa chako, alisema yule mwanajeshi. Ace akajua anakufa kweli. Alinyanyuliwa juu akatupwa upande wa pili kule mlangoni. Akajipata kwa maumivu makali. Mwanajeshi yule hakujali, akamfuata kwa kasi, akamnyanyua na kumgandamiza mlangoni akiwa amemkaba shingo. Hakuna kuweza kuzuia mpango wetu, hakuna. Lazima mapinduzi ya kumwondoa madarakani Yoweri Kikongwe yafanyike. Hatuwezi kukubali taifa hili lifanyiwe kama la kifalme. Ace alitoa macho baada ya kusikia maneno yale. Kumbe yale yaliyoelezwa na Karimu mwanangu yalikuwa ni ya kweli kabisa. Sasa alijiona ni mjinga kwa kuwa alikuwa akimpinga kijana yule na akaamua kumfukuza nyumbani kwake. Mikono yule mwanajeshi ilianza kukosa adabu, ikawa inatalii juu ya mwili wa mrembo yule, mikono migumu ilizoea kufanya mazoezi makali na magumu, hata kushika silaha zinazomwaga damu za watu wasio na hatia. Ulikuwa ukipita juu ya vilele vya matiti laini ya Ace, matiti yaliyosimama wima na kuunda mduara wa kuvutia kuyatazama, huku ngozi ya eneo hili kuzunguka matiti yake ikiwa ina rangi ya utamu. Ace alikurupuka lakini hakuweza kufanya chochote. Sasa mkono huo ulikuwa ukishuka chini taratibu. Macho ya yule mwanajeshi yalishabadilika. Sasa Ace akajua anatendwa bila ridhaa yake. Aliogopa. Mwanangu alipoona Ace anatapatapa kwenye mikono mikavu ya yule mwanajeshi, alijilazimisha kusimama, kisha akachukua stuli ambayo ipo mbele ya ile meza ya kujirembea, akaikamata mkononi mwake na akawa anatembea kwa mwendo wa kunyatanyata. Alimfuata yule mwanajeshi kwa nyuma, angali akipepesuka kwa namna fulani. Mwanajeshi mkono wake ulikuwa unakivuka kitovu kuelekea chini. Sasa ulifika chini, lakini Ace akawa amebana mapaja yake. Kofi zito la shavu likamfanya Ace atanue mguu wake, huku akihisi shavu lake kama limechanika kwa alama za vidole kubakia shavuni mwake. Maumivu makali yakimtambaa. Mimi kushika tu na bana miguu, mbona huyu shoga amemruhusu kuingilia kabisa usiku kucha? Alisema yule mwanajeshi huku akiurejesha tena mkono wake kule chini. Alitaka kufanya nini sasa? Alipokaribia, Ace akabana tena miguu. Panua miguu, alifoka yule mwanajeshi, na sasa akizidi kumkaba Ace pale mlangoni. Macho akamtoka Ace na akibakia akitupa miguu yake huku na huko bila ulinzi. Wakati yule mwanajeshi akiona bingo kwa upande wake, alijikuta akitokwa na yowe baya mithili ya mbuzi aliyebanwa na chatu vikali. Stuli ile ilitoka kichwani mwake barabara, kisha ikatoa tena kwenye bega lake la kushoto na kulivunjilia mbali. Akawa anatapatapa akimwacha Ace. Alijitoa mbio, akaliokota lile taulo lake na kujifunga mwilini. Akawa amekaa kitandani, utadhani ametoka kwenye ndoto ya kukimbizwa na jitu lililokuwa uchi. Napiga simu Ace, usipige simu polisi, alimwambia mwanangu. Ace akatupa pembeni ile simu ambapo aliokota pale chini ilipokuwa imeanguka baada ya kutupwa yule mwanajeshi hapo awali. Mwanangu alimtazama yule mwanajeshi aliyekuwa akivuja damu kichwani. Roho yake ilikuwa ngumu sana, kwani alijiweka tenge akamfuata mwanangu. Mapigo ya judo haraka haraka yalimlegeza yule mwanajeshi. Pigo moja tu la korodani lilimpigisha magoti chini, akamaliziwa na teke zito la kichwani. Yule mwanajeshi akadondoka sakafuni akitweta. Mwanangu akasimama sawasawa na kumtazama huku akitoa bastola yake kiunoni na kuvuta kiti akakaa mbele yake. Yule mwanajeshi akajizoazoa akakaa kitako. Mnadhani kunipa mimi shutuma za kumua Meja Jenerali Charles Musungu pamoja na familia yake huko aliko itakwenda kuyaficha maovu yenu?
Aliuliza mwanangu. Sasa alikuwa akimtazama huyo mwanajeshi aliyekuwa akivuja damu kichwani na mkono ule wa kushoto ukiwa haufanyi kazi kabisa. Hata yeye aliupitisha mkono wake pajini akajifuta damu alizokuwa zinamchuruzika kutokana na kuchanwa na vioo vya kabati alipokuwa akikabidhiwa vikali na yule mwanajeshi. Unajisu hutafika popote, alisema mwanajeshi, wakati huo Ace akilitazama tukio lile mithili ya ndoto, kwani hakuamini kama yule mwanajeshi angeweza kudhibitiwa hata akawa mpole kiasi hicho. Alijua anabakwa tu. Alimshukuru sana Karim moyoni mwake. Hujanijibu kamanda, jibu nilivyokuuliza, alikazia mwanangu huku akitoa usalama wa bastola yake. Hatupendi kuwekewa kizingiti mbele yetu, hivyo baada ya kuhisi kuwa kuna mtu yuko nyuma yetu na anaweza kuwa hatari, tukaamua kumtengenezea mtego. Huu ni mtego mbaya sana na naamini hutaweza kutegua, labda usingie mikononi mwetu. Najua mnataka kunikamatisha kwenye jeshi tifu la nchi hii, wakati wao wakidili na mimi, nyinyi mfanye mapinduzi yenu, si ndio? Umejuaje? Alihoji yule mwanajeshi akapatwa na mshangao. Najua, na utajua pia nimejuaje. Hivi mnajua kumuua Meja Jenerali Charles Msungu na familia yake ni kitendo kibaya sana na cha kidhalimu sana. Kwa ajili ya mataifa kama taifa letu sio dhalimu. Maslahi ya taifa. Maslahi ya taifa yanatakiwa kupatikana kwa kufanya mapinduzi. Hizo ni tamaa tu za kutaka madaraka, na sijui kama mnajua kwenye hilo mnalotaka kwenda kulifanya ni namna gani raia watakwenda kuteseka. Sikiliza kijana, haujui historia ya taifa hili wewe. Hujui, ni bora ungetuacha na mipango yetu ukaondoka zako. Sijui kwanza umetokea wapi, Tanzania au Kenya? Lakini bila shaka utoke Tanzania, maana unaonekana hata ulivyo king'ang'anizi na Kiswahili chako cha kitapeli tapeli. Kiswahili cha Kinondoni na Manzese kabisa. Sikia we jamaa, kama ungejua historia ya Uganda, ungejua namna tunavyochukia Tanzania. Hehe, mimi pia na ninachukia taifa hili. Halafu wewe na vibaraka wenzako ndio mnaichukia Tanzania na si nchi nzima Uganda. Wewe kijana, una uchungu kama nani kwenye taifa hili? Aliuliza yule mwanajeshi akijiweka sawa. Kama mtu mweusi na Mwafrika Mashariki. Yule mwanajeshi alicheka sana. Alicheka huku akitazama chini, lakini ghafla akakatisha kicheko chake na kumtazama Ace kwa macho makali mekundu. Ace akatamani kupanda zaidi kitandani au kitanda kigeuke ngazi atumbukie darini kwa hofu. Mbona makubwa haya? Tukutane sehemu ya 18.